Huyu aliachwa na waume zake na kuamua kuwalea watoto wake 8 peke yake huku akiwa ni mlemavu. Hii ilimfanya awe na huzuni muda wote na kutaka kuchukua maamuzi yasiyo mazuri, lakini mama yake alimsihi kutofanya jambo lolote baya. Amewezaje kulea watoto 8 peke yake ili hali yeye ni mlemavu? Je, watoto hawa wanasoma shule? Kuna ugumu wowote anaopata juu ya kulea watoto hawa peke yake? Marie Louise alizaliwa vizuri tu, hakuwa na ulemavu wowote ule. Miguu yake ilikuwa ikifanya kazi vizuri, lakini siku moja hali ilibadilika. Siku moja wakati wa jioni alikuwa akienda nyumbani, alipitia msituni na majambazi wakadhani kuwa ana pesa, hivyo alimshambulia kwa kumpiga na kuishia kumkatakata baadhi ya sehemu za mwili wake. Mwili wake wote ulikuwa umeharibika kabisa. Wale majambazi walichukua kila kitu alichokuwa amebeba. Alipata maumivu makali sana. Kwa bahati nzuri, alisaidiwa na msamaria mwema mmoja alipokuwa akipita maeneo hayo na kuamua kumpeleka hospitali haraka. Madaktari walipochunguza waligundua kuwa miguu yake ilikuwa imeshaharibika kiasi kwamba ilibidi ikatwe. Kuanzia hapo alianza kuishi maisha magumu huku akiwa hana miguu. Hali ilizidi kuwa mbaya, kwani baadaye alifiwa na wazazi wake wote wawili na kwenda kuishi kwa majirani. Maisha bila wazazi yalikuwa magumu kwake. Alikosa hata ndugu wa karibu wa kuja kumtembelea. Baadaye kapata ujauzito na kupelekea maisha yake kuwa magumu zaidi ya hapo awali. Ndugu na jamaa wa karibu wakaanza kumnyanyasa, na walipojua kuwa ana mimba walimtelekeza kabisa. Mwanaume aliyempa ujauzito hakuwahi kumjali wala hakutaka kumsaidia mama huyu, na maisha yake yaliendelea kuwa mabaya pamoja na kutokuwa na miguu. Maisha ya kijijini yalikuwa magumu na hakuwa na kazi yoyote ambayo ingeweza kumuingizia kipato kwa ajili ya kulea familia yake. Aliamua kuondoka kijijini na kwenda mjini kutafuta kazi, na wakati huo alikuwa na watoto wawili tu kutoka kwa baba tofauti. Huko mjini alikutana na mwanaume mwingine ambaye aliahidi kumsaidia katika maisha yake na kuishi naye siku zote. Mwanaume huyu alionekana kuwa serious kwa mwanamke huyu, ingawa alimkuta na watoto. Maria alijisikia furaha kwa kuolewa na mwanaume huyo na alikuwa mtu mwenye amani hadi siku moja ambayo mwanaume huyo aliondoka na kumwacha na jumla watoto 8. Mwanaume huyo alimwacha mke na kwenda zake kutafuta maisha pengine. Mwanamke huyu alikata tamaa ya maisha na kutaka kufanya maamuzi magumu juu ya maisha yake. Akakumbuka kuwa ana watoto 8 wa kuwatunza ambao wanamtegemea kwa kila kitu. Hakuwa na kitu chochote zaidi ya nyumba anayoishi. Hakuweza kumudu kununua nyumba kama hiyo peke yake, lakini anamshukuru Mungu, serikali ilimsaidia na kumpa hii nyumba kama msaada kwa mwanamke mlemavu mwenye watoto 8. Anashukuru kwamba angalau ana nyumba, lakini haitoshi, kwani changamoto ya kuwalea watoto 8 peke yake ni ngumu sana, maana anahitaji kuwalisha watoto wake, kuwalipia karo ya shule na mengine mengi. Katika ziara hii hatujabahatika kuwakuta watoto wote, kwani baadhi yao walikuwa wameenda shule. Licha mwanamke huyu kutokuwa na miguu, huwa anapambana na maisha kwa ajili ya watoto wake. Anaweza kulima na kufanya shughuli nyingine nyingi. Kwa vile hana kazi, kupata pesa bado ni shida, na anachoweza kufanya ni kuombaomba tu mitaani. Marie Louise anasema anataka kujifunza vitu vingine zaidi kama vile kusuka mikeka, masweta, kofia na kadhalika ili aweze kujipatia pesa. Kutokana na kile wanaume walichomfanyia, anasema ni somo kubwa la kuwafundisha watoto wake kuwa makini na wanapaswa kuwa na upendo na ubinadamu kwa kila anachokifanya, kwani kwa kufanya hivyo kitajenga kizazi chao ili wanaume kama aliokutana nao ambao hawakumjali wasiwepo tena. Tunaomba Mungu aisaidie familia hii. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.